Parokia ya Ujewa, jimbo la wilaya ya Mbarali ambalo ni jimbo Katoliki la Iringa by then, sasa hivi limegeuka kuwa jimbo la Mafinga. Na alibatizwa mwezi wa 8 katika parokia hiyo hiyo ya Ujewa kule Mbarali, mwaka 60 mwezi wa 8. Baada ya hapo Josephina alikuja Moshi ambapo komunyo ya kwanza na kipaimara alipata katika kanisa kuu la Kristo Mfalme la pale Moshi mjini. Hapo akaja hapa Dar es Salaam na maisha yake ya kukua shule alianzia hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo amesoma shule ya msingi, hapo akahamia Kilosa. Alipokuwa Kilosa akaweza kwenda chuo cha ualimu. Kwa hiyo hapo alipo ni mwalimu sasa. Lakini alipofika darasa la 4 ndipo ambapo ilianza kugundulika kwamba ana tatizo la kuona. Alianza kwa usiku, ilikuwa ni shida ya mawasiliano. Kwa hiyo alipelekwa hospitali na akagundulika kwamba ana tatizo la kuzaliwa na macho. Kwa hiyo aliendelea akihudumiwa kwa miwani na tiba mbalimbali, akapoteza mwisho kuona rangi. Kwa hiyo alikuwa anaweza kila kitu, alikuwa anaona kwa zile picha tulikuwa tunaita black and white. Kwa hiyo akaendelea kuona black and white, lakini mwaka 95 ndipo rasmi alikata kabisa mawasiliano ya kuona ya kufundisha. Kwa hiyo ameanza kupata tatizo la misuli. Josephina yuko kitandani, misuli haifanyi kazi. Baba anaposema pembeni hapo alikuwa na kiredio chake cha Radio Maria, ndio alikuwa mdau mkubwa. Yeye ni Rosari na kusikiliza ibada za Radio Maria ambacho alikuwa nacho. Jamani, na maisha yote zima alikuwa anaona. Ghafla amekata mawasiliano, lakini ukienda smile yake ilikuwa haikutoka usoni. Na hicho ndio kitu ambacho nadhani Baba Padri umekiongelea kwamba alikuwa ni aliyeugua kwa matumaini. Kwa hiyo ndio kimekuja kumku. Kwa hiyo hao ndio inahitaji sala kubwa sana, lakini ninajua zile rosari alizokuwa anazisali na Radio Maria na yale majitoleo yake hayawezi kupotea bure, na Mungu atamlinda. Bwana apumzike kwa amani. Wananihudumia manake nadhani hilo, na Mungu azidi kutubariki.
Ya Mtakatifu Rita wa Kashia ambayo mama yetu mwanajumuiya mwenzetu. Msingi kabisa sisi kama wanajumuiya Mtakatifu Rita wa Kashia tuna masikitiko makubwa sana kwa kuondokewa na mama yetu Josephine, kwa sababu alikuwa ni mlezi wetu, tulishiriki naye katika kila hatua za ibada zetu. Hakika tumepoteza mtu muhimu sana katika familia yetu ya jumuiya ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Mama yetu alikuwa licha ya kuwa na alikuwa na hawezi kuona vizuri, lakini ni mwalimu mzuri kwa watoto wetu kwa upande wetu sisi kama jumuiya ya Mtakatifu Rita wa Kashia na kanda yote kwa ujumla ya Mtakatifu Rita wa Kashia, tuna masikitiko makubwa sana sababu tumeondokewa na mtu ambaye alikuwa ni muhimu sana kwetu sisi, kwa ajili yetu sisi na watoto wetu. Watoto wana majonzi, sisi wenyewe wakubwa tuna majonzi, lakini kikubwa pumziko la amani. Raha ya milele umpe ee Bwana, raha ya milele umpe ee Bwana, apumzike kwa amani.
Kwa na dhambi naona tunashindwa kufanya mazingira yetu yanakuwa mazuri. Yeye aone ila mazingira yake mazuri ndio kwetu. Kuna jambo la kujifunza kwake. Basi baada ya kusema maneno hayo, tufungue jeneza, tutoe sasa ile basi ndo kwa ajili ya sala ya buriani, na tutaleta pia kisozi cha sadaka kwa ajili ya jeneza. Pia tunapokuja kutoa heshima za mwisho, kama una sadaka yoyote kufanya hapo.